Na tuangazie masuala yanayofungamana na ujenzi wa taifa na siasa. Ni kwamba Naibu Rais William Ruto amesema kuwa kuna haja ya kuharakisha mpango wa bima ya afya kwa Wakenya wote na kuzuia visa ambapo familia zinaachwa na mzigo mkubwa wa gharama ya matibabu. Ruto alihudhuria hafla ya mazishi ya aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika afisi yake Ken Osinde, amesema kuwa atapatia kipaumbele suala la afya bora.
You know that Ken's voice opened every episode.
Hafla ya mazishi ya marehemu Balozi Ken Osinde, ambaye hadi kufariki kwake alihudumu kama mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya Naibu Rais William Ruto, iliandaliwa katika eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru. Familia ikimwomboleza Osinde kama nguzo ya jamii nzima na ambaye kufariki kwake kumeacha pengo.
Ken, as I fondly called him, was jovial, funny, witty, sharp, loving, and so generous. Fun and laughter reigned in our household throughout the 32 years we were married.
Kwa upande wake, Naibu Rais William Ruto alimwomboleza Osinde kama mfanyikazi aliyetekeleza majukumu yake kwa busara na uadilifu ya aina yake.
I delegated a lot of responsibilities to him, and he never let me down. He performed those duties to the best of his ability, and if he was not in a position to do something, he would come back to me and say, please, maybe this one we can do it differently, and I would possibly assign it to somebody else. But Ken was outstanding.
Ruto akisisitiza kuwa suala la bima ya afya kwa Wakenya wote linafaa kupewa kipaumbele.
If there is one thing we must do as a matter of urgency, is to work the law, work the structures, and establish a universal health scheme. Majority of people delay going to hospital even today because they are unsure of how they are going to pay their hospital bills.
Viongozi walioandamana na naibu rais wakitumia fursa hiyo kupigia debe na kushutumu namna mswada wa mabadiliko ya vyama vya kisiasa ulivyoendeshwa bungeni.
We cannot allow laws that are brought without following the procedure. You cannot push laws through that have not gone through the proper process.
What we were trying to protect in the National Assembly is we were trying to kill imperial registrar of the political parties in Kenya. Yaani political parties registrar anakuwa na nguvu zote za kukuweka na kukutoa kwa chama vile anataka.
Marehemu Osinde alifariki tarehe 10 mwezi huu baada ya kuugua kwa muda wa siku 3.
Graduate and postgraduate students.